Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya siku ya leo katika kumzungumza mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama yetu Aishatu bintu Abi Bakr as-Siddiq. Katika halaka iliyotangulia tulizungumza nasaba yake kwa upande wa baba na mama, na tukazungumza namna alivyokulia, tukaeleza ndugu zake ambao ni mashakika na ndugu ambao kwamba ni baba mmoja mama mbalimbali, na tukaeleza vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa mama mtukufu kama huyo. Lakini mwisho tukamalizia na kujaribu kuondosha shubha ambayo baadhi ya watu huenda ikawaingia kwamba Mtume mbona ameoa binti ambaye umri wake ni miaka 7 na akamwingilia umri wake akiwa ni miaka 9. Tukaeleza tofauti ya as-sanatu shamsia na as-sanatu al-qamaria katika masala kama haya. Leo Mwenyezi Mungu akituafikia tutajaanza kuzungumza Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha baada ya kuolewa na Mtume aligura vipi kwenda Madina na ni vipi aliingiliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na jihazi, yani siku Mtume akimuingilia, je, chumba kilikuwa na maandalizi sampuli gani? Twasoma katika tarikhi ndugu zangu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aligura akaenda Madina, na nyuma ameacha baadhi ya familia yake, ameacha baadhi ya wakeze au ameacha wakeze ikiwa ni Mama Sauda na Mama Aisha, na ameacha banati zake, amemuacha Mama Fatima, amemuacha binti yake Ummu Kulthum, amemuacha binti yake Zainab, amewaacha kina Usama, amewaacha kina Ummu Aiman na wengineo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tulivyotangulia katika kumzungumza Mama Sauda, akamtuma Abu Rafi na akamtuma Zaid ibn Haritha wasuhubiane na Abdullah ibn Uraiqit ili wakaichukue familia ya Mtume. Wakaenda wakamchukua Mama Sauda na baadhi ya wengineo wakaenda nao Madina. Ama Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, yeye hakwenda pamoja na msafara wa Zaid ibn Haritha na Abu Rafi. Yeye alikuwa na msafara kando. Katika msafara huo waliokuwemo ndani ni Talha ibn Ubaidillah na Abdullahi ibn Abi Bakrin na mamake Mama Aisha ambaye ni Ummu Ruman alikuweko, na ukhti yake Asma pia vile vile alikuweko, na watu wengine vile vile. Hata baadhi ya vitabu anasema hata hao kina Abu Rafi, kina Zaid ibn Haritha, kina Ummu Kulthum na kina Mama Fatima wote walikuwa katika msafara mmoja kwenda katika ardhi ya Almadinatu Almunawwara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam baada ya kujenga msikiti Akajenga nyumba zake mbili kando ya msikiti. Nyumba ya Mama Aisha ikawa ya mlango wake waangalia msikiti. Nyumba ya Mama Sauda mlango wake ikawa angalia majumba ya Alu Uthman. Mama Aisha amepokea mwenyewe asema, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam baada ya kumaliza vita vya Badri na akapata ule ushindi aliyoupata, asema mimi kipindi hicho nilikuwa kidogo mwili wangu haujisikii vizuri, yani na kijihoma. Asema baada ya kupoa kile kijihoma na vita vya Badri vimemalizika, asema nimekwenda nimeketi kwenye bembea na nina marafiki zangu wa kike kwenye bembea, twabembezana ile na kucheza ile. Asema ghafla mamangu Ummu Ruman akaja akanipigia ukelele, akaniita kwa nguvu. Nikaondoka pale nilipokuweko nikaenda kwake, na mimi sijui yuaniitia nini. Asema nilipofika akanishika mkono, tukaenda mpaka tukafika nyumbani. Tulipofika, na mimi kipindi hicho, na mimi kipindi hicho na hema, manake alikuwa yuwacheza michezo ya kitoto na ile kukimbia kwenda kwa mamake. Asema na hema. Mtume mamangu alipofika katika nyumba, asema nikaona wanawake wa Kiansar wako ndani ya nyumba ya mamangu. Mamangu alipofika akanishika mkono akanisukumiza ndani kwa wale wanawake wa Kiansar. Wale wanawake wa Kiansar waliponishika tu wakaanza kusema ala alkhairi wal baraka, juu ya khairi na baraka, wa ala khairi tairin. Asema Mama Aisha, wale wanawake wakanichukua wakanitengeza, wakaniogesha, wakaniswafisha, wakanipamba mpaka walipomaliza kunipamba. Asema hao yafanyika na mimi sijui, najua kwamba kweli nimeolewa, lakini sijui nafanywa hivi kuna nini. Asema nikafanyiwa yote hayo, nikimalizika nikaachwa nimeketi kidogo. Wakati wa dhuha nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaingia ndani ya nyumba. Alipoingia wakanikabidhi, wakamwambia Mtume, haya mke wako huyo, familia yako hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo siku alimuingilia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Yeye mwenyewe Mama Aisha alikuwa akijifakhiri akisema, tazawwajani Rasulullahi fi Shawwalin wa bana bi fi Shawwalin fa ayu nisai rasulillahi kanat ahdha indahu minni. Alikuwa akijifakhiri akisema, Mtume alinioa mwezi wa Shawwal na akaniingilia mwezi wa Shawwal, ni mwanamke gani amepata kile ambacho nimekipata mimi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanasema katika vitabu, Mama Aisha alikuwa akipenda sana mwanamke akiolewa iwe ile mwanzo wa kuingiliwa ataingiliwa katika mwezi wa Shawwal. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha yuwaeleza ile jihaz, yani siku alipoolewa, kile chumba ambacho alipelekwa na Mtume ili aingiliwe, kile chumba kilikuwa chumba cha namna gani? Asema ni chumba ambacho lile godoro lake, godoro la Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema lilikuwa limejazwa ndifu. Si kama tunajua ndifu ile nazi ile ndani kuna ndifu ile, asema zile ndifu zile, lile godoro la Mtume lilikuwa limejazwa ndifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuoa Mama Aisha haikuwa sudfa, bali Mtume alayhi salatu wassalam alioteshwa usingizini, kama hadithi muttafaqun alayhi iliyopokewa na yeye Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, asema kwamba Mtume alimwambia yeye Mama Aisha, alimwambia nilionyeshwa wewe kabla an atazawajaki, kabla nikuoe nilikuja nikaonyeshwa tena mara mbili. Vipi? Akamwambia raaitu lmalaka yahmiluki fi sarakatin min haririn.
Asema nilimwona malaika ankubeba wewe katika kitambara cha hariri. Yani amebeba sura ya Mama Aisha katika kitambara cha hariri. Yule malaika alipofika kwa Mtume, Mtume akamwambia ikshif, fungua. Yule malaika akafungua. Mtume asema nikaiona sura nani? Sura ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume akamwambia yule malaika, in yakun hadha min indillahi yumdhihi, ikiwa mimi kumuoa huyu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, basi hilo jambo litapita. Hii ni mara ya kwanza. Kisha ikampitikia tena mara ya pili ndoto kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya nyingine vile vile ya Mama Aisha ambayo ameitoa isnadi yake Alimamu Tirmidhi, Alimamu Al-Bazzar, Alimamu Ibn Hibban, wote wameitaja isnadi yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, amwambia Mama Aisha, nimeketi ghafla Jibrili amekuja na kitambara cha hariri. Alipofika, alipokifungua ikawa kuna sura yako. Jibrili akanambia, hadhihi zaujatuka fi dunya wal akhirah, huyu atakuwa ni mke wako hapa duniani na vile vile atakuwa ni mke wako kesho akhira. Katika mambo aliyoyapata Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ni kupendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimpenda sana Mama Aisha. Hakuna mwanamke aliyependekeza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyopendekeza Mama Aisha baada ya kupendekeza Mama Khadija radhiallahu ta'ala anhunna ajma'in. Amepokea Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim, Alimamu Tirmidhi, Alimamu Nasai, wote wamepokea katika vitabu vyao kumpokea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akisema, sisi wakeze Mtume tulikuwa magrupu mawili. Yeye mwenye Mama Aisha azungumza, sisi wakeze Mtume tulikuwa makundi mangapi? Mawili, tulijigawanya. Kwa sababu katika wakeze Mtume waliokuwa na wivu ni wawili. Yani waliokuwa na wivu mkali walikuwa ni wawili, ni Mama Aisha na Ummu Salama. Hawa ndio wakeze Mtume wivu kupindukia. Sasa wakeze Mtume wengine wakajigawanya. Kuna wale waliokuwa wakimsupport Mama Aisha, kuna wale waliokuwa wakimsupport Ummu Salama. Yaani kwa lugha leo utasema kulikuwa na timu mbili. Kuna timu Aisha na kuna timu Ummu Salama. Timu ya Mama Aisha, ambapo timu ya Mama Aisha ndani yake alikuweko Mama Hafsa, Mama Safia na Mama Sauda. Hawa ilikuwa sapota yao ni Mama Aisha. Upande wa Ummu Salama na yeye alikuwa na timu yake, timu yake ni wakeze Mtume waliobakia. Kwa hivyo timu zilikuwa ni hizi timu mbili. Na kwa sababu maswahaba walikuwa wajua kwamba Mtume ampenda sana Aisha, swahaba akitaka kumpelekea Mtume zawadi hampelekei mpaka ahakikishe Mtume ni siku yuwalala kwa Mama Aisha. Hili jambo lilifanyika likaendelea likaendelea, mpaka wakeze Mtume wakaona hapana, kwenye majumba yetu hakuji zawadi. Swahaba yoyote akiwa na zawadi atakumpa Mtume, humgoja Mtume, yuala kwa nani leo? Yuala kwa Juweria, hawapeleki zawadi. Leo yuala kwa nani leo Mtume? Leo yuala kwa Mama Hafsa, hawapeleki. Leo Mama Safia hawapeleki. Lakini wakishakujua leo yuala kwa Mama Aisha, kila sahaba ampelekea Mtume zawadi. Wakeze Mtume wakaangalia, wakaona hapana, timu Ummu Salama, wakamtuma Ummu Salama, wakamwambia ndio, akamwambia Mtume awatangazie Waislamu kwamba wakiwa na zawadi wataka kutoa kumpa Mtume, wampe siku yoyote akiwa kwa yoyote, si lazima waingojee siku ya nani? Ya Aisha. Ummu Salama akabeba salamu akaenda akamwambia Mtume. Siku Mtume alipokuwa nyumbani kwa Ummu Salama, Ummu Salama akamwambia Mtume, wakezo walalamika, wasema kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, tangazia watu Isiwe lazima ya kutoa zawadi ni siku wewe ukiwa kwa Aisha. Mtume akanyamaza kimya, hakumwambia Ummu Salama chochote. Ummu Salama alipokwenda kwa timu yake wakamuuliza, Ummu Salama akamwambia wenzake, sikujibiwa kitu, sikujibiwa chochote. Wakamwambia mwambie tena akija kwako. Siku ya pili Mtume alipompitia Ummu Salama, Ummu Salama akamwambia tena, wakezo wasema kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, tangaza ya Rasulullah. Mtume akamnyamazia Ummu Salama, hakumwambia kitu. Alipokwenda kwa timu yake wakamuuliza mvipi, akamwambia jamani, na leo mara ya pili sikuambiwa chochote, kumenyamazwa. Wakamwambia akija Mtume akija kwako mwambie tena mara ya tatu. Akamwambia sawa. Safari ya tatu Mtume akiingia kwa Ummu Salama akaanza hizo hizo hadithi, wakezo wasema, wakezo wasema. Ile kunyamaza tu, Mtume akamwambia Ummu Salama, la tuudhini fi Aisha, usiniudhi kwa Aisha. Yani hayo ni unaambia hayo, yani udhi. La tuudhini fi Aisha, usiniudhi kwa Aisha. Kisha akamwambia hakuna mwanamke yoyote katika nyinyi ambaye Jibril ameniteremkia na ilhali nimejifunika nguo na yeye isipokuwa Aisha peke yake. Mimi huja nikaela kwenu, Jibrili hajawahi kushuka na ikiwa nimejifunika nguo na mmoja wenu, lakini kwa Aisha Jibrili ashakuja sana, tumejifunika nguo tunlala, ghafla Jibrili ankuja yuanipa wahi na mimi nimejifunika nguo moja na nani? Na Aisha bintu Abi Bakrin. Kwa hivyo akamwambia usiniudhi. Akisi Mtume akaona, alipokwenda kwa timu yake akamwambia nimeambiwa nisimuudhi Mtume kuhusu Aisha. Na Ummu Salama alipoambiwa na Mtume la tuudhini fi Aisha, usiniudhi, Ummu Salama akamwambia Mtume atubu ila Allahi min dhalika ya Rasulullah, natubia kwa Mwenyezi Mungu, sitaki kuudhi. Akaenda akamwambia wenzake, wenzake wakaona bado haya mambo lazima yarekebishwe. Wakafikiria tumtume nani? Wakamtuma Fatima binti ya Mtume, wakamwambia nenda ukamwambia babako awe mwadilifu, au atangazie watu wakiwa na zawadi zao kutoa, si lazima waingojee siku ya Aisha, wampe Mtume akiwa nyumba yoyote. Mama Aisha akaondoka akaenda kwa Mtume babake, akamwambia haya baba, nimetumwa na wakezo, wamesema mbona mpendelea Ibnu Abi Quhafa, wampendelea Aisha vipi? Akamweleza. Mtume alimuuliza Mama Fatima swali moja, akamwambia ala tuhibbina ma uhibbu, hivi wewe hupendi kitu ninachokipenda mimi? Akamwambia kwa nini ya Rasulullah? Ukipenda wewe na mimi nakipenda. Akamwambia fa ahibbi Aisha, ikiwa nikipendacho mimi na wewe wakipenda, mpende Aisha. Intahat alqadhiya. Wakeze Mtume hawakutosheka, wakaona hapana, wakamtuma Zainab bintu Jahsh, wakamwambia nenda ukamwambie Mtume masala ni yale yale, masala ya zawadi, nenda ukamwambie Mtume. Zainab bintu Jahsh, na alikuwa ni binti, ni mwanamke mkali, hakumngojea Mtume ende nyumbani kwake yeye Zainab. Aliona haya hayalali haya, akatoka yeye kumfuata Mtume, na siku hiyo Mtume yuko nyumbani kwa Mama Aisha. Akaenda akaingia, akamkuta Mtume akiketi na Mama Aisha wazungumza. Akaanza kumwambia Mtume, ya Rasulullah, wakezo wamenituma kadha kadha kadha. Akasema katika kule kusema, na Mtume anyamaza hiyo amsikiza, na Mama Aisha yuko pale kando anyamaza hiyo amsikiza. Katika kule kusema, bahati mbaya Mama Zainab bintu Jahsh ulimi wake ukateleza, akamtaja vibaya Mama Aisha. Alipomtaja vibaya, Mtume akamwangalia Aisha. Mama Aisha akasimama akaanza kumjibu, akamjibu Mama Zainab, zile nipe nikupe za kike zikapita, Na Mtume kimya mpaka Mama Zainab akanyamazishwa, akanyamazishwa na Mama Aisha, ikawa hana la kusema. Aliponyamaza, Mtume akamwangalia Zainab, akamwangalia Aisha, kisha akamwambia Mama Zainab, innaha ibnatu Abi Bakrin, huyu uliyekuja kushambulia ni binti ya Abu Bakrin. Hapo ndipo mahali wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam walinyamaza, wakawa hawaingilii tena mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Mama Aisha. Pamoja na Mtume kumpenda Mama Aisha kiasi hichi, lakini Mtume alikuwa akifanya uadilifu kwa wakeze. Mtume akipata kitu alikuwa akigawanya kwa wakeze sawa sawa, hakuna anayemzidishia. Hata huyo Aisha ambaye ndiye kipenzi cha Mtume alikuwa hazidishiwi kitu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimaliza kugawanya alikuwa akisema, Allahumma hadha qasmi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Ya Rabbi, hivi nilivyogawanya ndicho kile kiasi ambacho mimi namiliki, usinilaumu katika kile ambacho wewe kimiliki mimi sikimiliki. Yani Mtume amaanisha usinilaumu katika mambo ya kupenda. Ikiwa ni masala ya kupenda, Aisha nimempenda zaidi, lakini kama ni kugawanya kwa uadilifu, nagawanya kwa uadilifu. Huyu ndiye Mtume, na haya ndiyo mapenzi ya Mtume wetu kwa mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ndugu zangu watukufu Waislamu, walil hadithi baqiya, bado mazungumzo yataendelea, na tumetangulia kusema mazungumzo ya kumzungumza Mama Aisha ni dhu shujun, yana vitagaa vingi. Miongoni mwa vitagaa ni mapenzi ya Mtume kwa Mama Aisha, miongoni mwa vitagaa ni wivu alikuwa nao Mama Aisha, na hayo masala ya wivu ndiyo tutakuja kuyazungumza katika halaka ijayo. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.